Waswahili na kuiteni hapa kuna jambo kuhusiana na Diamond Platnumz. Bana Diamond Platnumz amekodi ndege binafsi tena kuelekea Uganda kwa ajili ya show yake atakayofanya huko Uganda. Tunakumbuka last time kwenye ndege wakati anatoka Zambia kuja Tanzania alisema kwamba tarehe 23 ataelekea Uganda. Alitoa ratiba yake kwamba tarehe 23 atakuwa Uganda. Sasa leo bwana ndo tarehe 23 na tayari ameshafika airport na amechukua private jet kuelekea kule Uganda kwa ajili ya show na nini. Sasa watu wamekuwa na comments nyingi sana jamani kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz ambayo alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi wakisema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yuko angani zaidi kuliko ardhini. Maana yake ni kwamba anatumia private jet, anatumia ndege zaidi, usafiri wa ndege binafsi zaidi kuliko magari na nini. So huyu mmoja wapo hapa ameandika hivi, anaitwa G Buku, anasema muda mwingi upo angani kuliko ardhini. Kwa hilo Mswahilina ninalisadiki ni kweli kabisa. Wakati huu Diamond Platnumz anatumia zaidi private jet kwenda kwenye show zake za nje. Kuna huyu mwingine anaitwa 13 Msela anasema we are excited waiting for you Simba. Bila shaka huyu ni Mganda, ni mmoja kati ya Waganda ambao wanamsubiri sana kwa hamu Simba Dangote. Lakini huyu mwingine anaitwa Barnaba Classic, bwana msanii huyu wa Bongo Flava Barnaba Classic anasema misingi, yani misingi akimaanisha kwamba jamani misingi imezingatiwa kwamba lazima private jet kila show ambayo inaenda kufanyika nje ya nchi. Lakini huyu mwingine hapa anaitwa Ditumbo anasema King of Africa. Anasema kwamba Diamond is a king of Africa. Lakini huyu anaitwa Steve anasema hii ya leo nani kakulipia Simba? Bila shaka tushafahamu kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba kila akienda kufanya show nje ya nchi inabidi alipiwe private jet. Sio kwamba yeye ndio analipa na nini, au sio kwamba anashindwa kulipa, yeye ni misingi yake kama alivyosema Barnaba kwamba hiyo ni misingi, kwamba ni kitu ambacho ni lazima kipo katika mikataba ambayo ama misingi yake aliyoiweka ya kimikataba ya show za nje, kama ambavyo alivyozungumza msemaji wa WCB Ricardo Momo na kusema kwamba Diamond Platnumz show zake za nje zote lazima aende na private jet. So hii ni misingi imara sana ambayo anaitengeneza ya kibiashara na nini, na kuna level fulani ukishafika lazima ujifunze kupiga hatua zaidi, na ndivyo ambavyo yeye sasa hivi anajaribu kufanya hivyo kwamba this time around it's private jet na nini, bila private jet he cannot go away from the country. Sawa. Na Ricardo Momo ametoa ushahidi kwamba kuna shows zilikuja nyuma ambazo zilikuwa zina private jet na zilikuwa zina dola mpaka 70,000, lakini bado Diamond hakwenda. Si unafahamu, lakini hiyo ni misimamo ambayo yeye ameiweka na nini. So ni hayo machache jamani, mkuleteeni. Diamond anaelekea Uganda kule. So ili mradi kupata habari zaidi nikuletee kila kitu ambacho kinachoendelea kule Uganda na nini. So usisahau kusubscribe hapo, kulike, lakini pia vile vile kushare video zetu ziwafikie watu wengi zaidi. Mimi naitwa Mswahilina jamani.